Teva Filamu Production.
Huyu mdogo wako mpaka saizi bado kalala au kazidiwa? Kwa sababu mimi ananitisha ujue. Ndio wote tukalala ndani. Eh? Ina maana kazidiwa? Dada mwenyewe kamwangalia.
Nikamwangalie? Mimi mwenyewe bado ninamuogopa. Mtume mkeo huyo akamwangalie.
Eh?
Kamtume mkeo akamwangalie, mimi ninamuogopa.
Sasa ukisema unamuogopa unamaanisha nini hivi?
Nyoka ni nyoka tu, hata akitolewa meno ni nyoka. Kitu ndani ya box.
Mdogo wangu njoo. Wow, njoo njoo njoo. Njoo kae nao.
Shemeji yangu sasa naona hali yako nzuri, uko safi kabisa. Na bado nataka kuendeleza kazi nyingine usiku ili uwe salama kabisa.
Mimi wewe sio shemeji yako. Mimi wewe sinakuita babu na wala sitokuwa shemeji yako.
Yaani anamaanisha hivi. Unajisikiaje kuumwa kwako?
Kwani mimi nimewambia naumwa?
Lakini Sophie.
Lakini Sophie nini? Ndio maana maneno yenu ya kijingajinga siyapendi. Bora niingie ndani nikalale.
Hivi dada, umeiona tabu tuliyopata jana usiku? Yaani sisi wakulala wima vile. Godoro si godoro. Yaani hata ndani ya kueleweki, mikunguni tu leo nimevimba kwa sababu ya kunguni. Eh? Nyumbani umeacha maisha mazuri, umeacha kitanda kizuri, godoro zuri. Umekuja kukaa huku. Eh? Fanya turudi tu nyumbani dada.
Moli mdogo wangu, nakupenda sana, lakini laiti ningejua kwamba hiki ndio ulichonitia hapa, wala nisingekuja.
Kwa hiyo dada, hichi nilichokuitia unaona hakina maana?
Pumbavu mtupu. Molin, mapenzi. Mapenzi Molin. Mapenzi ni kizungumkuti. Mapenzi yanauma Molin. Nampenda sana Tashi wangu. Kwa hiyo siwezi kuishi bila yeye. Kwa maana hiyo siwezi kwenda kokote. Na haya maisha ndio ambayo nimeyachagua na ndio ninayoyataka. Na ndio nitaishi mpaka nimpate Tashi wangu. Mimi na Tashi tuishaidiana. Kama hatuwezi kutengana. Wewe leo ni msaliti. Siwezi Molin.
Dada, asa unadhani mimi nitaondokaje bila wewe? Nitaenda nini kumueleza mama ili anielewe? Nitamwambia nini? Kipi? Dada, wewe haukuwa hivi. Angalia ulivyofubaa kwanza. Dada yangu wewe, ninakujua mimi sio wa sasa hivi kabisa, nakwambia. Kubali tu twende nyumbani.
Molin, wewe ni mdogo wangu tena wa damu. Kama haya yaliyonikuta mimi yangekukuta wewe, nisingejaribu kukuacha peke yako. Lakini kwa kuwa wewe ni mdogo Molin, huwezi kuyahimili haya ambayo ninayo mimi. Wewe nenda tu mdogo wangu. Mimi nitakapompata Tashi wangu nitarudi. Na kuhusu mama, namuombea sana mama. Najua yote kisha mimi nitarudi kuja kumuona mama. Na imani nitamkuta.
Sawa dada, hicho ulichokiongea ukweli kimenichoma, Imeniuma binafsi. Nimekubali kubaki hapa. Nitatoka kwenda kumweleza Saidi atangulie nyumbani. Mimi nitabaki na wewe hapa hadi nihakikishe shemeji amerudi.
Kweli kweli Morin, utabaki na mimi. Nakupenda mdogo wangu.
Mdogo wangu, kiukweli umekosea sana. Hukupaswa kujibu vile ulivyojibu pale mbele ya watu wazima. Hivi unajua yule mzee ametusaidia kiasi gani mpaka kufikia hapo wewe? Sawa, mimi ndo nilokuokoa, lakini pia yule mzee amehusika kukusaidia wewe. Nisingeweza mimi peke yangu. Umekosea sana.
Mimi siwezi kumwogopa mtu yoyote na wala sitokuja kumwogopa mtu yoyote. Kunisaidia wewe ni haki yako. Usiponisaidia mimi utamsaidia nani mwingine? Mimi si mdogo wako, lazima unisaidie.
Wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo mdogo wangu, lakini kumbuka siko peke yangu. Mimi pia kuna watu ambao wananipa nguvu. Kama nilivyokuambia, nisingeweza mwenyewe. Mimi sijakulazimisha umuite shemeji, ite vyovyote unavyotaka, ila unapaswa kumpa heshima yake. Umekosea, na ikibidi kamuombe msamaha.
Mimi siwezi kumwomba mtu yoyote msamaha na wala sitokuja kumuomba mtu yoyote msamaha.
Hivi we kaka, haya ndio maisha ambayo tutakuja kuishi. Kuhusu huyu mtoto, maneno aliyoongea kakaangu, ndio tutaishi hivi eh? Hebu jifikirie kwanza, ndio tutaishi hivi na kuuliza hii sitakuwa kama nyumba ya mabedui hii jamani eh? Nakuomba kakaangu ufanye mpango wowote unaojua wewe kuhusu wapi gagula wako.
Nisikilize dada. Uko na kuelekea sasa unavuka mipaka. Tena unavuka mipaka. Huyu mtoto mdogo ana makosa gani? Yule ni mtoto tu. Alafu alichopitia huko huwezi kukijua. Ana mambo mengi kichwani, kachanganyikiwa yule. Yaani kapagawa kachanganyikiwa. Unachukua hasira namna hiyo kwa sababu ya nini dada? Eh? Au kwa vile wewe una mtoto tunakaa tu hapa. Una uchungu na mtoto, hujui uchungu wa mtoto, kwa hiyo unaona vitu vya kawaida tu. Kama mtoto mwenzio yule. Eh?
Eti kachanganyikiwa. Kwa hiyo unataka kuniambia yule pale humu ndani kwa sasa hivi tunaishi na chizi, si ndio?
Shut up.
Jamaa, kama tulivyoambiwa. Sasa mimi nadhani ni jambo la kujaribu kuangalia tunafanyaje. Sawa? Bwana Matotola ndio huyo ameshafariki. Je, nasi tutaendelea kubaki hapa kwa sababu ya kuomboleza msiba ama tutarudi majumbani tena kila mtu akaangalia maisha yake?
Kaka, mimi kuna kitu nimekiona, ila cha kufanya hapa tuonane na mwenyeji wetu, tukae naye, tuzungumze naye, nadhani atatusaidia.
Yaani nazidi kumuona Sofia adui. Yaani kaamua kumuua mjomba wake, mjomba wake tumbo moja na mama yake. Kweli jamani?
Kiwango, siku zote mchawi huwa hana rafiki wala ndugu. Ndio maana tunahusiwa kuwa mbali na uchawi, maana uchawi hauna urafiki wala ujamaa. Samahani dada, kuna kitu sijakuelewa. Umesema kuna kitu umekiona, lakini tuzungumze na mwenyeji wetu. Unaweza kukifahamu hicho kitu, maana unaweza ukabanwa na maswali na mwenyeji wetu ukakosa pa kutokea, sisi tukasaidiana ili tuonekane la kwetu wote ni moja.
Wala usiwe na wasiwasi katika hili, sio jambo baya. Tutaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nimekuelewa vizuri dada, ila kumbuka kuwa mimi ni mwanaume na nina mawazo mbadala. Inawezekana hicho kitu kakizungumza mbele ya mwenyeji wetu, alafu mimi nisikubaliane na hicho nikapinga. Uone kuwa tutaonekana tunakosa hekima.
Hapana kaka, Sio kitu kibaya. Kuna sehemu nimeiona, ila lazima tuonane na mwenyeji wetu, tuongee naye, yeye ndio atatupa mwelekeo wa kufika huko ili tumalize hili tatizo. Matatizo yetu yote yatakwisha.
Mimi niseme sawa, kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu wa msafara na unachokiona wewe ni kizuri, sisi hatutakiwi kukipinga. Binafsi tunayakabidhi maisha yetu kwako kama tulivyokubaliana. Ombi letu, tafadhali jitahidi kabisa hicho ulichokiona kisiwe kibaya, kiwe chenye msaada kwetu na imani yetu tunaikabidhi kwako.
Kwa chochote kile mtakachokisema kuhusu Sophie, mimi niko tayari kwa lolote lile. Wala tusichukue muda mrefu kabla hawajaja kutumaliza na sisi wenyewe.
Mume wangu, kiukweli naomba msamaha kwa ajili ya Sophie.
Naam.
Ameongea maneno ambayo najua hujapendezwa nayo. Kwa hiyo naomba msamaha, naomba unisamehe.
Nisikilize. Ndio msamaha unaomba kama nimekosea. Nini hicho ulikosea? Mimi sioni kama kuna kosa. Unajua yule ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaweza kalopoka lolote na akili yake kwa yote inavyomtuma. Kuongea wewe anaweza kaongea yoyote vile. Kwa sana sisi tukifuata akili za mtoto mdogo tutakuwa kama watoto jamani. Huko sikujua hilo swala. Wala hakuna hilo niombe samahani mpenzi wangu nini yani.
Unajua mimi na yeye ni mwili mmoja, ni ndugu. Kwa hiyo anapokosea ni lazima tu nimwombe msamaha kwa niaba yake. Na pia nashukuru kwa kujua kuwa yeye ni mtoto, kwamba amepitia mambo mengi. Nashukuru sana kwa hilo. Nakupenda sana.
Hafsa mjukuu wangu, safari imeshafika. Babako ameshatuma hela. Safari ya kwenda Tanga tayari, ishakuwa tayari. Sawa. Kilichobaki ni kujiandaa tu. Kwa hiyo tujitayarishe.
Nisikilize nikwambie, yale yote uliokuwa unayazungumza pale mbele ya kakaako nilikuwa nakuangalia tu. Unasema unamwogopa Sophie, una maana gani kumwogopa Sophie wewe? Kuoni yako ulikuwa unazungumza vile mdogo wangu aonekane mbaya ili tufukuzwe tukatange tange huko, si ndo maana yako eh?
Usichokijua wewe kitu gani? Eh? Usichokijua wewe nini? Sophie mchawi. Na wewe hilo unalijua vizuri sana. Sophie sina la kufanya wewe kama msukule, au sio? Kakangu mimi ndo alokuja kukuokoa wewe. Na mpaka leo uko hapa. Upo. Kwa hiyo haya usichokijua kitu gani mpaka unaniambia hivyo? Kwa nini simuogope? Kwa nini siwe na wasiwasi naye?
Nishajua. Unataka kuirudisha ile vita ya kipindi kile, unataka kuirudisha sasa hivi. Sasa sikia nikwambie, hii itakuwa vita baridi. Na hii ni vita ya ukoo. Ukumbuke tu, wewe hauna chochote, kila kitu unamtegemea kaka yako. Kaka yako ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Wewe ni mweupe tu, hauna chochote unachokitegemea hapo. Alafu kumbuke kuwa mimi na Sophie ndo tuna nguvu zote. Tukizichanga nguvu zetu utapotea wewe. Jiangalie. Alafu tu hujue kakako mimi ndo ananipenda. Kakako ananisikiliza kila ninachokisema. Na nikimwambia chochote anafuata kutokana na amri zangu. Wewe unasema naye kisemo cha mchana, mimi nasema naye kisemo cha usiku. Jiangalie. Jiangalie. Utapotea. Nitakupoteza nakwambia.
Wifi yangu.
Wewe usinishike mimi.
Yaani wewe mwenyewe unanijua vizuri mimi. Yaani mimi sinaga shida. Sawa. Na hata tulivyokaa pale tulivyokuwa tunaongea, yaani tu tulichukulia kama familia tuko karibu, tushakuwa familia tena, familia yetu imerudi pamoja. Kwa kama nilikuwa nafanya nini? Natania, tunaleta utani tufurahishana. Lakini ile kusema labda nilikuwa serious kabisa, yaani ili mradi tu mimi niseme vile kakaangu awafukuze wala. Yaani mimi nilikuwa kama natania tu wifi yangu. Hamna shida.
Lakini usijali, hamna shida. Sina tatizo ifi yangu wala, na nimekuelewa tu. Hamna shida.
Umenielewa? Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo kile nitakachokisema ndo utakachokifuata. Na ukijaribu kwenda kinyume na mimi hata kidogo, utaipandika.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Hafsa.